Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa amekagua mabwawa 12 yaliyoharibiwa na mvua zilizonyesha mfululizo wilayani Handeni mkoani Tanga na kusababisha wakazi wa maeneo hayo kukosa huduma ya maji safi na salama. Kutoka Handeni, Kasim Sonyo anayo taarifa zaidi.
Kutembelea mabwawa hayo likiwemo la kijiji cha Sua, Magamba, Kwenhambala na Mandera, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martin Shigela amemwambia Mheshimiwa Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa kwamba tatizo hili limewazidi uwezo na wanaamini ujio wa waziri utaleta ufumbuzi.
Tulifanya jitihada tukawatuma wataalamu wetu, meneja wa RUWASA mkoa akaja kuona, akaleta mapendekezo yake tukawasilisha wizarani, na tunashukuru kwamba naibu katibu mkuu alielekeza afike mara moja na akajionea. Sasa ukaona na wewe mwenyewe ufike. Kwa tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutukimbilia wakati wa matatizo.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya Handeni pamoja na mbunge wa jimbo la Handeni mjini wamesema endapo jitihada za haraka hazitachukuliwa basi wakazi hao wapo hatarini kupata magonjwa hayo.
Kwa mfano kama ili bwawa linatumiwa na wananchi zaidi ya 34,000 ili bwawa peke yake, na hii ni takwimu za 2012 ile sensa, na tuna yale ya Msomera ambayo hujafika, lakini mkuu wa mkoa atuelekeza na ripoti ipo inaelezea kwa ujumla wote. Kwa hiyo ukipiga kwa ujumla mzima ni kama watu 55,000 hivi wanategemea miundombinu hii ya maji kwa takwimu za mwaka 2012. Sasa ukisema uzidishe mpaka leo ni mara tatu zaidi, itakuwa ni watu wengi zaidi. Bali nimpelekee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuwasiliana na ninyi wizara, na sisi tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo hii unaona mabwawa haya, lakini mabwawa haya yana miundombinu pia ambayo ndio ilimsababisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akaja akasema kwamba tusipige mahesabu tu ya mabwawa peke yake, pigeni mahesabu pia ya miundombinu ambayo inaunganisha haya mabwawa.
Waziri, kama alivyosema mkuu wa mkoa, sisi tunakushukuru. Tunakushukuru kwa sababu umetutembelea kwenye matatizo, na kwa sababu umeyaona, basi wananchi wa Handeni tuna imani ufumbuzi utapatikana haraka.
Baada ya kusikia maelezo hayo, Mheshimiwa Waziri amesema wizara itahakikisha huduma ya maji inarejea haraka sana wilayani Handeni, na amedai kuwa
Na hili ni disaster au janga linaweza kutokea wakati wowote, lakini muhimu ni jinsi gani unarejesha huduma kwa haraka sana. In one week inaweza kufika au less than wiki moja tutakuwa na service ya huduma ya maji hapa kwa mjini, lakini bado kuna maeneo ya vijijini ambayo yameathirika. Tumesema tayari kwamba tumeleta wataalamu wetu wa bonde waweze kuchimba visima kwa haraka haraka, na gari iliyoko Pangani rigi namba 83 inaongozwa na Saidi Kizito itakuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo.
Nikiripoti kutoka hapa katika bwawa la Nderema lililopo katika halmashauri ya mji wa Handeni wilayani Handeni mkoani Tanga, Kasim Sonyo, ITV.